Well, ni kama Harmonize pamoja na Toto Badi aka Marioo wameshajua kwamba kiungana kwenye ngoma lazima watoe hit songs. Sijui unanielewa? Ambapo sasa hivi mimi nazungumzia usiku wa kuamkia leo wamekuja na ngoma yao mpya ambayo inajulikana kwa jina la Disconnect. Katika hii ngoma ya Disconnect tunafahamu ngoma zilizopita za Harmonize pamoja na Marioo walikuwa ni ngoma fulani hivi za Bongo Flava, mapenzi, kubembeleza fulani hivi. But this time around wamekuja na mapiano. And guess what? Wamemtumia yule yule Zombie ambaye tunafahamu sasa hivi ni mmoja kati ya producer mkali ambaye amekuwa akiproduce ngoma kali, hit song karibia wasanii wote wa A-list amekuwa akiwatolea ngoma zao, sio unanielewa? Sasa ikumbukwe tu kwamba wawili hao walianza ngoma ya pamoja ambayo ilikuwa na jina la Naogopa, ambayo ndo ngoma ya kwanza ambayo tulimuona mtu mzima Marioo pamoja na Harmonize, lakini pia juzi kati walikuja wakaachia ngoma ambayo inajulikana kwa jina la Away, moja pia kati ya ngoma nzuri kweli kweli ambaye of course ilikuwa ni hit song. Na this time around wamekuja na hii ngoma ambayo inajulikana kwa jina la Disconnect wakiwa na mtu mzima Zombie, sio unanielewa? So wameiachia usiku na mpaka sasa hivi bado tunatakiwa tukuipe muda, lakini pia nikukumbushe mjini sasa katika ngoma ambazo za mapiano ambazo zimekuwa zikifanya vizuri ni kuhusiana pia na ngoma mpya ya mtu mzima Diamond Platnumz, ngoma ambayo inajulikana kama Komasava.
Kwanza kabisa nishukuru kwa Mwenyezi Mungu kutuwezesha
So what do you think hii combination kati ya Toto Badi, Marioo pamoja na Harmonize wanaweza wakaishusha Komasava, ngoma ambayo ni ya kwake mtu mzima Diamond Platnumz ambaye tunafahamu imekuwa ikifanya vizuri sana ki international.
nimepata nimekuwa mwanachama mkubwa katika chama cha Umoja hususan
Tumeona video clips za Ghana, South Africa, Nigeria, sio unaelewa, sehemu mbalimbali ambapo wamekuwa kivibe na hii ngoma.
nipendeza
Hebu tuambie hapo sehemu ya comment section kuhusiana na hii ngoma mpya ya Disconnect, na kama bado hujaisikiliza basi pitia katika YouTube channel zao pale, au ingia katika Instagram page zao pale, wameweka link, then uende ukasikiliza, then njoo kuja hapa chini comments niambie Zakwisha De La Cruz bana, hii ngoma iko hivi na hivi.
kila zake za kwanza elimu na pale tunaomba kidogo za uongozi tumekwenda tunakuja tu kwa sababu bora ambayo.
Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz as always.